Ladies first.
Sawa, kuna kitu ambacho pale Harmonize alikiandika kwenye Insta story yake kwamba watu waache kununua tuzo. Hii ina maana gani?
Of course, unajua katika maisha hapo hivi, mimi wewe ukiwa rafiki yangu utajua siri zangu. Utajua namna tunavyoishi. Ndio maana mimi ukinitekenya kidogo tu, yani mimi mke wangu siku akisema aongee, ananijua vizuri, nina upele wapi, nina jipu wapi, umeshapata wapi, nina kovu. Kwa hiyo usimchokoze mtu ambaye mnafahamiana, mlikuwa mnafanya wote uchafu. Siku akichoka atausema uchafu. Na mimi niliwahi kumuuliza Harmonize, mmewahi kununua tuzo zote mlizokuwa mnapata? Amesema tumenunua.
Zote.
Wakati nipo upande kule tumenunua.
Kwa hiyo ina ukweli,
Mimi nilimuuliza Harmonize.
Labda tuzo gani ambazo zilinunuliwa?
Nisikilize basi. Nilimuuliza Harmonize, wakati upo upande wa pili, mliwahi kupanga kukaa kikao cha kununua tuzo? Akaambia zaidi ya mara 10 na tuzo tumenunua nyingi. Ndio maana sasa hivi nafanya nataka, unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na samahani, naomba niongezee swali.
Ngoja nimalize sasa. Umeniuliza swali mama, hutaki nijibu.
Sawa, endelea.
Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba mziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya unacheka mwenyewe. Ndio alichokuwa anafanya. Akajiuliza, kwani nilikuwa nafanya ujinga? Kwa hiyo nimetoka zangu, nipo zangu huku, sitaki hivyo vitu, kavikataa.
Lakini tumeona chuma cha Makonde tumeona.
Pengine naomba nimalizie kaka. Pengine hii ndio sababu ya Harmonize kuandika kwenye kurasa yake kwamba hayupo katika tuzo za aina yoyote.
Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku.
Okay?
Anataka kuwa real.
Sawa.
Katika maisha ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha. Lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako. Leo nilikuwa nimeingia studio kwenda kuimba nyimbo. Vijana wetu wanaangamia na madawa ya kulevya, wazazi wao wanafurahia na matumizi ya kulevya.
Mbona uko upande wangu? Nimetingwa.
Hiyo naitoa inshallah, Mungu akinijalia Ijumaa nitaiachia.
Hiyo ni ya mapiano ama Bongo Flava?
Nitachia audio. Hii ni Bongo Flava, mimi hapana siimbi. Ni Bongo Flava. Kwa hiyo nitaiachia, naomba muendelee kusikiza leo tena Clouds FM. Ijumaa nitaiachia pale.
Okay.
Alafu video namsubiria Harmonize aje kwa sababu nifanye naye video na aweke hela.
Kuna mpenzi wake Brianna kule wakakula
Okay,
So far tumemwona Harmonize sasa
bata.
okay.
hivi yuko katika mahusiano mapya na mwanadada Abriana.
Jamani, muwe na combination.
Unamshauri nini?
Kikubwa ninachomshauri Harmonize, ametuletea shemeji, amemuonyesha watu tumeona kweli ni chuma katika maisha yake, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama yule. Yule hajawahi kupata
Bwana Mwijaku, unabadilika sana ndugu yangu.
Wakina Kajala.
mwanamke full package. Mwanamke full package yule.
Mbona huko?
Kaenea booms, nyuma, rangi, kisura, mdomo.
Okay, okay.
Sema zile sajari moja.
Kwa hiyo mimi na wewe naye kafanya.
Nani mimi siwezi kusogea.
Kikubwa nimwambie tu Harmonize ameamua kumweka wazi mwanamke wake,
Wolper.
Okay.
ila kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania tumuombe atusaidie mwanamke kidogo ajistiri, kwa sababu anachofanya vile anaharibu ndoa za watu. Kuna watu wakiwa na wapenzi wao sasa hivi wanavuta hisia za mwanamke wa Harmonize.
Unaposema full package unamaanisha kwamba yake hakuwa full package?
Jackie nani?
Wolper.
Jackie Nova.
Jackie Wolper.
Au Kajala.
Alisha.
Walishindwana, maana ukiwa sio full package maana hamwezani kitabia. Kwa hiyo tabia walishindwana.
Na Kajala je, ambaye ni mshikaji wako pia Kajala?
Kajala ni mshikaji wangu, inabidi ajifunze kutokana na makosa.
Haikuwa full package naye.
Alichezea bahati, mtu kaichukua.
Okay, hapo hapo.
Roho inamuuma. Unaona sasa hivi anapapatika. Wewe toka lini ukaambia eti oh mimi sina ex huyo mtu nilikuwa nimejifunza usiingie sehemu ambayo ilihusika wewe. Umelala na Harmonize mara 22. Leo useme huyu sio ex wangu, umeona wapi?
Wewe unajua zote hizi?
Mwijaku unajua hadi mara.
Mimi Harmonize lazima ananiambia anifichi. Hata huyu mzungu mimi mtu wa kwanza kuongea naye ni mimi. Nyinyi mmechelewa kumjua. Mimi mtu wa kwanza hajamuingia kutoka nimempata mzungu tayari mara 9.
Okay.
Mimi hanifichi kitu, Harmonize hanifichi kitu. Na mimi ni miongoni mwa mtu nawaambia siku ya kwanza tumia mpira, siku ya pili tumia condom, siku ya tatu tumia condom, siku ya nne nenda kampime. Baada ya mwezi mmoja nenda kavu, nataka mtoto. Bali nimwambia jitahidi umzalishe.
Mpya mara ngapi?
Mpya mara 9.
Okay, Mwijaku stories kwenye mpenzi wake Harmonize wa zamani ambaye ni Sala, inasemekana alikuwa na mkwanja kweli kweli, sema watu wengi kama Harmonize.
Wewe nani kaona alikuwa na mkwanja bwana? Inasemekana mkwanja ni Harmonize, kijana ambaye anajituma anafanya kazi. Usiseme Sara ana hela, ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizolipa WCB zilitoka kule.
Ni za kwake, alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui Sigara, Walembasi.
Kauza nyumba.
Walikuwa hebu angalia na miela yote na mjumba upo kule mwingine
Sema aliuza hadi nyumba.
Na Jembe Jembe alipa milioni 100.
Madale mgorofa. Sijui unajua, lakini mimi najua investment watu walikuwa wamewekeza kwake, walikuwa wamewekeza hela nyingi.
Jembe ni Jembe naye alitoa hela.
Kikubwa mimi na nyinyi tuungane, kesho tukiende tukampokea Harmonize. Mnasemaje?
Ijumaa, Ijumaa.
Ijumaa tukampokee.
Okay, sawa. Swali ni kwamba Ibra amekuja lakini Macvoice amekuja muda mfupi sana ameweza kuwa katika tuzo, lakini pia kwenye stream Macvoice kama ana stream nyingi kuliko Ibra.
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri.
Au ananunua.
Nimpongeze kwanza Rayvanny Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze Rayvanny kwa tukio lake kubwa alofanya. Rayvanny alimcheki, jamani mbona mnanirukia mbio mbio?
Juzi MTV.
Rayvanny nampongeza kwa kumtafuta Ibra na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibra katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibra nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze Rayvanny na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikufiche nini, Rayvanny na next level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba perform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? Mac Voice. Mac Voice amtambulishe pale, Mac Voice aimbe nyimbo zake 3 4. Mimi nikamwambia Ibra usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutampost yeye na Mac Voice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana. Kwanza Ibra kupokea wito na Rayvanny kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio tunataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. Mwijaku umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo. Lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule Hunga katika tuzo za MTV Mama and then ni Mwafrika wa kwanza unajua eh.
MTV.
Ndio.
Hatuona DC akifanya chochote basi hata kuimpress kwa you know kwamba ni DC ni kijana ambaye una influence vijana.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hatujaona ukipost ile DC
Kwa sababu tukio la perform kule na tukio la kuomba kufanya show kwa Ibra ni tukio la kuomba show kwa Ibra ni kubwa kuliko la kule. Kwa sababu hili ameonyesha uzalendo wa ndani. Wanasema charity begin at
At home.
home.
of course. Pongezeni vitu vya ndani kwanza, vile vya nje vinafuata.
Lakini ile ni kubwa zaidi Mwijaku.
Hii ni kubwa zaidi uzalendo, ndio maana kila siku tunapiga kelele uzalendo kwanza.
Sisi tunataka kwenda next level mzee.
Hapana, next level haiwezi kufika kama ndani hamna peace of mind. Yaani kama ndani hamna umoja huwezi kufika. Ndani ukiwa na umoja tutapata wasanii wale wengi. Kwa hiyo tumpongeze kwa tukio alilofanya ni kubwa.
Naam.
Msanii wa lebo fulani, lebo mbili zimeenda kuomba kufanya show kwenye lebo moja. Ni jambo la kujivunia.
Hivi hiyo inaonyesha kwamba Rayvanny ameondoka WCB au
Ndio maana nimetaja lebo mbili kwenda kuomba kwenye lebo moja. Rayvanny anawakilisha WCB, Mac Voice anawakilisha Next nini? Next Level.
next level?
Wameenda kuomba Konde Gang kwa Ibra kwenda kuperform kwenye show yake. Ni jambo la kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitampost Rayvanny. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini huko Hungary bado.
Okay, sawa.
Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Show sio kesho kutwa, tarehe 27 leo.
Tunakaribia by the way.
Hata nini hata atiba hujui tarehe 27 leo atakuwepo hapa na atakuwepo.
Okay, sawa. Mwijaku kwenye ile post ya Harmonize kuhusu kubishana maneno kwamba alisema kwamba mkinyimwa korabo ama tuzo mjaribu kuwa pole. Kuna ukweli wote kama kuna mtu alinyimwa korabo?
Sasa ndio si collab si wase waliomba. Kwa sababu aliomba msanii kule wa chini kufanya na Ibra na Angela wakaichomoa kwa sababu kulikuwa na mipango mingine mipango. Ni jambo la kawaida, lakini nikamsema Harmonize. Next time akikuomba, kwa sababu acha tu collab, aliomba hadi kuandikiwa nyimbo. Harmonize akakataa. Nikamwambia Harmonize unafanya vibaya, mimi mwenyewe utaniuzi. Wewe unaombwa na mtu ambaye alikutoa watu wanaamini kuwa ulifanya nayo kazi. Mlikaa pamoja, mlifanya kazi pamoja, mmerekodi nyimbo vizuri na baadaye ukatoka ukaanzisha lebo yako. Leo anakuja kukuomba umwandikie nyimbo unakataa. Ni mbona unaleta utoto wa hali ya juu? Nilimsema Harmonize akamwambia Mwijaku nimekuelewa. Naomba haitajirudia tena. Nimempea upumbavu. Mimi nakusupport wewe, napenda muziki kwa sababu unajitoa kwa watu. Sasa leo ndugu yako anakuomba umwandikie nyimbo, unamkatalia kwa nini? Ni upumbavu, nimemsema.
Maana neno maharamia kwako linamaanisha nini?
Ni mtu ambaye ananyonya, anakula jasho la wengine bila ridhaa.
Tunaweza tukamtaja huyo haramia hata mmoja.
Of course Mwambino.
Mwambie ni nani?
Mwambino, kama hujui Mwambino ingia kwenye nani kwenye Google, andika Mwambino nani, itakuja picha zake pale.
Okay,
Mwambino ni haramia namba 1.
So far tumemwona pia Harmonize amemfollow mpenzi wake tu Brianna katika page
okay, sawa.
Kabisa, katu unfollow wote hapa.
yake ya Instagram. Yes, unahisi hiyo ni kwa sababu gani? Amekuwa kichaa mapenzi?
Mapenzi, no, mapenzi siku vije, penzi siku zote ni mimi simlaumu. Penzi ni wenda wazimu. Mwacheni, yupo kwenye bahari ya mapenzi ndugu zangu.
Okay, Mwijaku tunaomba ukaendelea kutoa baraka kwa kijana wetu.
Asanteni sana. Nashukuru sana.